Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala rasulina almustafa salawatu rabbi wasalamu alayhi wa ba'd. Alhamdulillah, leo tunaanza hii darsa yetu ya as-salatu al-maqbula, sala yenye kukubalika. Sio kufunzana bali ni kuhimizana ama kukumbushana ili tuweze tukayafanya ibada yetu ikawa ni yenye kukubalika. Allah awe ni mwenye kutukubalia ibada zetu. Tunaanza na al-ibada, taarifu al-ibada, yani ibada ni nini? Ibada ni kila kile ambacho kwamba unayafanya, yuhibbuhu Allah wa yardah, Allah akawa ni mwenye kuipenda na akaridhika na kile ambacho kwamba unayafanya. Ikiwa Mungu ameridhika na kile unachofanya na akawa ameipenda, hiyo tayari ni ibada. Min al-aqwal, iwe maneno, wal a'mal, na iwe vitendo, adh-dhahira, ya wazi unayafanya matendo, ama ukawa ni mwenye kuiongea waziwazi inasikika, wa batina, ama ukawa umeifanya kiundani ikawa umefanya kwa siri, ama ukawa unanuia kwa moyo wako, ama ukawa unawaza kwa akili yako. Idh hiya min tasrifati almuslimi fi jami ahwalihi, kwa sababu ibada ni mienendo mzima ya mwanadamu kuanzia kuumbwa kwake hadi kukufa kwake. Utakapokuwa juu ya hii mgongo ya ardhi, wewe uko kufanya ibada. Kila unachofanya inahesabiwa kama ibada iwapo itakubaliana na sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lana al-ibada hiya mawdu'u al-imtihani alladhi ikhtara al-insanu an yajtazahu. Sababu hii ibada ni somo moja, funzo kubwa moja ambayo kwamba mwanadamu aliuchagua ili aweze kuikalia mitihani yake afaulu nayo kesho akhira. Walladhi min ajlihi khalaqahu Allah, sababu ya hiyo ibada ndio Allah subhanahu wa ta'ala ameumba huyo mwanadamu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Alladhi, Mola ambao kwamba khalaqa al-mauta, aliumba mauti, wal hayata na uhai, liyabluwakum, ili aweze kuwaangalia nyinyi, ili aweze kuwapea nyinyi mitihani, ayyukum ahsanu amala, yupi anayerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kufanya matendo mazuri. Baada ya huyu kwa mwanadamu tayari ashabeba majukumu. Allah subhanahu wa ta'ala hakupeana mitihani hii, hakuweka kifo na uhai ndio mwanadamu aweze kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na matendo mazuri. La, baada ya mwanadamu tayari ashaikubali majukumu ya hii ibada. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna aradna al-amanata ala samawati wal ard. Allah aliupea hii majukumu ya dini, ay ibada, ala samawat, kwa bingu saba, wal ard, na ardhi saba, fa abaina an yahmilnaha, bingu na ardhi ikakataa kuchukua majukumu ya hii ibada, ay ya dini, wa hamalaha al-insan, lakini mwanadamu akawa ni mwenye kuibeba. Kullu amalin yasduru min al-insan, sababu kila amal ambaye inatokana na mja, mumkinun an yakuna ibada, inawezekana ile tendo ambayo kwamba anayefanya ikachukuliwa ni ibada. Sababu kuanzia mwanadamu kuumbwa akaingia ndani ya hii mgongo ya ardhi mpaka kutoka kwake yako katika ibada. Kwa sababu hiyo chochote anachofanya inaangaliwa, ikiwa inamridhi Allah subhanahu wa ta'ala na Allah kaipenda, ikawa hiyo kitu atakuwa ni mwenye kuandikiwa thawabu. Ikiwa ni kinyume na hiyo, takuwa haitakuwa ibada wakati hiyo. Ndio sababu hiyo tunasema kullu amalin yasduru min al-insan, kila tendo, kila matendo ambayo kwamba inatokana na mwanadamu almuslim, tena muislamu, mumkinun an yakuna ibada, inawezekana ya kuwa hiyo kitu ni ibada, fi halatin tawaffara ba'du shurutihi, itakapokubaliana na baadhi za sharti ya kukubaliwa kwa ibada ya mja. Sharti ya ibada ya mja ni tatu. Ya kwanza, an yakuna al-amalu khalisan lillah, iwe matendo ambayo kwamba yule mja anayefanya amefanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa ajili ya kitu yoyote ingine. Mfano yake ni kama mtu akawa ni mwingi wa kusaidia watu, anatoa sadaka mingi, anajenga misikiti, anafanya vitu tofauti tofauti ya khairi. Hiyo matendo ambayo kwamba atakayefanya, iwapo yeye anafanya kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, hapo itakuwa ibada. Lakini kama atafanya yale ambayo kwamba anayefanya, yani mazuri ambayo kwamba anayafanya, anafanya ili aonekane huyu mtu ni mtu mzuri, Watu wamuongelea kuwa mtu fulani ni mtu mzuri, mtu fulani ni mtu mwema. Yeye hiyo ndio sifa kwake yeye, anajiona wakati amefanya kitu mzuri zaidi, hapo haitokuwa ibada kwake. Hali hiyo. Imma ya pili, an yakuna al-amalu dhimna hudud shar'i, hii matendo mja anayefanya ikubaliane na sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala, hapo ndipo inaangaliwa. Ikiwa chenye anayefanya iko katika mpaka wa sharia Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni yenye kukubalika. Ikiwa iko nje na sharia Allah subhanahu wa ta'ala, haitakuwa ni yenye kukubalika. Mfano yake ni kama mtu yeye anachukua mali yake, pengine ameenda kuiweka kwa bank fulani, baada ya muda fulani ile mali ikawa ni yenye kuongezeka. Yeye anaona kwa kuwa hii mali nikichukua yangu nikiacha hapa, hawa kufaru watajisaidia nayo. Sasa kufanya ni nini? Wacha mimi nichukue kile ambacho kwamba iko niweze nikaitolea sadaka. Yakaona kule kutoa kwake atakuwa ni mwenye kupata thawabu. La hasha, hii iko nje na kanuni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia wala tamnun tastakthir, usitarajie ukafanya mema ukataka kulipwa zaidi. Chenye unafanya unatarajia wewe ulipwe zaidi ya vile ambavyo kwamba unaifanya. Sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala haitaki. Na hivyo hivyo ukawa unaona kwa kuwa niko na nafasi katika kazi yangu, niweze nikaiba mali fulani, nijinufaishe, nijitajirishe. Nikitajirika watoto ukoo wangu wote watakuwa ni wako sawa. Nafanya hivyo, nafanya wizi ili kuweza kuisaidia hii familia yangu. Nikisaidia hiyo familia yangu, nitasaidia na watu wengine. Nitaweza kuangalia mgonjwa huko hospitalini, nitaweza kulipia yeye bili, nitaweza kuangalia msikiti ikitakapokuwa inahitajia kitu yoyote, nitaweza kuisaidia. Wakati huo unafikiria kwa kuwa kule kuiba kwako ina uwezo wa kusaidia sehemu nyingine pia nayo zaidi. Sasa unaiba ili uibe ujinufaishe, na pia hivyo hivyo ujenge nayo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala haikubali kitu kama hiyo. Ndio maana Sheikh mmoja siku moja akawa anatembea katika soko, akapata mama ako na matunda anabeba juu ya kichwa yake. Mwingine akapita kwa nyuma akachukua ile matunda bila yule mama kufahamu. Baada ya kuchukua ile matunda akaondoka akaenda zake. Yule Sheikh akaangalia akafuata yule jamaa. Yule jamaa akatembea tembea chini ya kanyumba hivi akapata iko mzee amekaa pale. Akachukua ile matunda akampea yule mzee. Yule Sheikh akaja akashika yule jamaa. Anaambia, nini unafanya? Anaambia, mimi nafanya biashara na Mungu. Kivipi? Nimeiba, ni kweli nimeiba, nimeandikiwa dhambi moja, lakini nimetoa sadaka, nimeandikiwa thawabu 10. Sasa ile dhambi moja ambayo niliyoiba italipwa na thawabu moja, 9 imenibakia itakuwa katika akaunti yangu ya akhera yangu. Huoni kama nitakuwa nimefanya mazuri? Hiyo ni akili ya mwanadamu imefikiria hivyo. La, kwa Allah subhanahu wa ta'ala shar'i haiendi hivyo, lazima ifuate shar'i. Lazima matendo unayofanya ufanye kulingana na sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano hiyo hiyo, mtu akafa leo hii, watu wataenda kukaa matanga siku 3 ndani ya yule nyumba, inapikwa, inakuliwa, yote iko nje na sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku hizo 3 anaitwa mashaikh wanasoma dua. Dua sio haramu, lakini dua imekuja penye ambapo kwamba haifai hiyo dua kukuja, sababu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hatukupata minendo kama hiyo. Hii ndio kile ambacho kwamba itakayefanya ile dua kuwa haramu, ikhwatal gharra. Imma ya tatu ya mwisho, an yakuna amaluhu ghairu shaghilin lahu anil qiyami bima aujaba Allahu alayhi. Mtu atakapokuwa na kazi yake, ile kazi isiwe sababu ya yeye kuchelewesha ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Itakapokuwa yeye anafanya kazi na anachelewesha ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kisingizio ya ibada yake, hapo ile ibada yake haitakuwa ni yenye kukubalika. Yeye anafanya ibada, lakini ile ibada anayofanya anaona kwa kuwa muhimu kazi, alafu ibada itakuwa ni yenye kufuata shar'i ya Allah subhanahu wa ta'ala, haitohitajika. Iwapo uko katika kazi yako, ibada imefika, swala ya faradhi ndiyo hiyo imefika, dhuhur imekimiwa, wachana na kazi yako, Tenda ya Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ndio ambayo kwamba ni wajibu kwako wewe. Hii ni nyongeza tu ya dunia yako unafaa kuyafanya. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.